Cha kwanza kabisa ninakupa zawadi hii kama unavyoona ilivyofungwa ndani ya boksi. Ndivyo ninatamani maisha yangu na wewe yakawe ni asiri. Kusiwe kuna mwamuzi yoyote kwenye maisha yetu kama sio sisi wawili na Mungu. Ninaamini ni Mungu pekee anayeweza kuona mambo ya siri. Kama sio hivyo basi ni mimi au wewe, mmoja wetu ni ametoka kuongea hayo mambo. Lakini Mungu aonaye sirini tunamshirikisha kwenye hili. Ninapokupa zawadi hii, ninakusihi mume wangu mpenzi, naomba umeshindwa kitu, piga goti madhabahuni. Mimi na wewe tumekutana kwenye madhabahu. Madhabahu ndio yatakayotupigania, madhabahu ndio yatakayotuongoza. Hivyo nakuomba sana mpenzi wangu, tukamwamini Mungu pekee, maana yeye ndo ana majawabu ya kila kitu. Cha pili ninachoweza kukuomba ni kusimama katika nafasi yako, maana mimi nimejiandaa na nitasimama kwenye nafasi yangu. Ninajua nini maana ya wanawake, ninajua nini maana ya ndoa. Mungu amenifundisha kupitia watu. Unajua tunavyopenda kusoma, unajua tunavyopenda kusikiliza neno, unajua tunavyopenda kuomba. Katika kuomba Mungu ni anaongea. Ninaamini Mungu anazidi kunifundisha na ataendelea kunifundisha kusimama kwenye nafasi yangu. Ninakuomba mme wangu mtarajiwa, ukasimame kwenye nafasi yako. Changamoto nyingi sana zimetokea ndani ya ndoa kwa sababu watu wengi hawajajua kusimama kwenye nafasi zao. Na kusihi mme wangu mtarajiwa, ukasimame kwenye nafasi yako. Asante.
Wakinga mpo? Mmeona maneno hayo Wakinga? Mmeona chombo hicho? Sio mchezo bwana. Mtoto wa Kisambaa huyo amechanganyika na Kinyamwezi. Ongeza makofi mengi tafadhali Wakinga, ongeza makofi mengi, ongeza makofi mengi.